Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kukaribisha katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, na kama ilivyo kawaida leo ni Ijumaa, hivyo nakuwa siko peke yangu hapa, nakuwa na wachambuzi, na leo nitakuwa na Salama Ngale, lakini pia nitakuwa na Nguli. Niwakaribishe sana katika Mshikemshike Viwanjani, mjisikie mko nyumbani.
Asante.
Asante sana.
Tabasamu hilo limetokana na nini?
Leo Ijumaa ujue.
Ndio
Siku nzuri. Si unajua Ijumaa leo?
Salama, nawe karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante. Unipe na vinywaji na makulaji pia.
Nitakupa Uhai Plus hapo baadaye kidogo.
Sawa, sawa.
Bana.
Naam, hao ni wachambuzi wangu ambao nitakuwa nao siku ya leo, na moja kwa moja nikianza kuangazia yale ambayo yamejiri katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Kikosi cha Simba kimefanya mazoezi ya mwisho leo jioni uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga kuelekea mechi ya kesho ya ligi kuu ya NBC dhidi ya wenyeji Coastal Union ama Wagosi wa Kaya. Mariam Shedafa anaripoti zaidi kutoka Tanga.
Ni kikosi cha Simba Sport Club kikiwa hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani kikifanya mazoezi kuelekea mchezo wake na Coastal Union utakaochezwa Jumamosi hii.
Coast ana mishono miwili mibichi kabisa, mshono wa Azam na mshono wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo tunakuja kupita hapo hapo kwa ajili ya kusaka alama tatu. Ni mchezo mgumu, ni mchezo wa vita, ni mchezo ambao kwa mara ya kwanza unamkutanisha Juma Mgunda akiwa mpinzani wa Coastal Union. Juma Mgunda katika maisha yake yote ya kucheza na kufundisha hajawahi kuwa mpinzani wa Coast, lakini kwa mara ya kwanza kesho anakwenda kuwa mpinzani wa Coastal Union. Anakwenda kusimama na kuipigania Simba. Simba ambayo yuko bora, Simba ambayo yuko tayari kwa ajili ya kupambana. Na mimi niseme tu ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunafahamu ugumu waliokuwa nao Coast, lakini vile vile tunafahamu udhaifu mwingi waliokuwa nao Coast, na insha Allah kesho tunakwenda kunufaika nao. Juma Mgunda atakuwa msaada mkubwa sana kwetu kwa sababu anaifahamu nje ndani Coastal Union, lakini kama haitoshi Coast hii mnayoiona, Juma Mgunda ameshiriki pakubwa kwenye usajili wa dirisha kubwa hadi kuunda hichi kikosi. Kwa hiyo anafahamu tabia zao, anafahamu hulka zao, anafahamu kila kitu. Kwa hiyo kila kitu ambacho mwalimu Juma Mgunda anakifahamu dhidi ya Coastal Union inaenda kuwa faida kwa upande wetu. Tunachokihitaji kesho hapa Mkwakwani Tanga ni kuchukua alama tatu tu, hakuna jambo jingine.
Lazima mtu afe, lazima mtu afe. Japo kweli mimi ni mwana wa Tanga, lakini lazima afe nani?
Ngapi ngapi?
Goli ni mbili. Moses Phiri na Okla Majidi. Waambieni kabisa kuwa kesho tumeshamaliza leo.
Nakwambia hivi, kesho Coast hatoki. Dakika 30 tu. Chama atafanya mambo yake, Sako atachambua, Peter Banda atamaliza.
Endapo Simba watashinda kwenye mchezo huo, basi ndo ambao watakuwa na uongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kutoka hapa kwenye dimba la CCM Mkwakwani, Mariam Shedafa, Azam Sports.
Mapema leo mchana kocha mkuu wa Coastal Union Yusuf Chippo amezungumza na waandishi wa habari za michezo na kuwaambia kwamba kikosi chake kipo tayari kucheza mechi dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho.
Kwa kweli kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata fursa ya kufika hapa. Cha pili kwamba tumejiandaa vizuri na mechi yetu ya kesho dhidi ya Simba. Ni kweli unavyosema tulipoteza mechi iliyopita pale mwisho mwisho wa mechi, lakini naamini makosa yaliyofanyika tumeyakaa chini, tumeyazungumza, tumerekebisha na tuko tayari kupambana kwa ajili ya kutafuta point tatu kesho dhidi ya Simba. Mentality yetu ni mzuri, tumebadilika, tumezungumziana makosa tuliyofanya, tumerekebisha na naamini kesho tutapata matokeo tofauti. Tunafungwa mabao lakini pia sisi twafunga, na ni dhihirisho kwamba uzuiaji wetu ndio kidogo ni tatizo, na tumelifanyia kazi, tumezungumza tuimarishe kidogo uzuiaji wetu kama timu, manake kufungwa ni asili ya mpira na kufunga pia ndio asili ya mpira. Naamini kesho tutakuwa na bidii kubwa sana kucheza na tahadhari kubwa sana katika upande wa uzuiaji au kucheza jinsi ya kucheza vile mpira.
Naye kaimu kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda mwenye historia kubwa na Coastal Union akiwa mchezaji na baadaye kocha amesema timu yake ya Simba iko kamili kuwania alama tatu muhimu kesho uwanja wa Mkwakwani.
Nataka niseme tu jambo moja tu kwamba tunacheza mchezo wetu wa kesho dhidi ya Coastal Union. Maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama Coastal Union tumeshayafanya. Tunawaheshimu sana Coastal Union, moja ya timu nzuri, na mimi nikiwa ni muasisi wa hiyo kuwa timu nzuri. Kwa hiyo naamini kabisa ni mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa.
Kwa kuelewa hilo na kufahamu hivyo, basi maandalizi yote ya kucheza na timu nzuri yenye ushindani kama Coastal Union tumeyakamilisha. Kubwa ni kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah kesho hawa vijana waamke salama, waende wakatimiza wajibu wao. Hilo ndilo kubwa. Baada ya mechi yetu ya Moshi, siku ya pili yake turudi Dar es Salaam kuendelea na maandalizi ya mchezo huu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba ninachoshukuru ni kwamba hata wale majeruhi ambao tuliwaacha, kwa hiyo nao wako vizuri. Kwa ujumla kwamba tumekuja na kikosi cha wachezaji 22 ambao wako tayari kuitumikia Simba. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tuwaombee tu Mungu awajalie leo walale salama, waamke salama, na kesho twende kwenye mchezo wetu mgumu dhidi ya Coastal Union kupambana na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Mimi nimekuwa ni sehemu kubwa ya Coastal Union kwa muda mrefu. Bahati nzuri nimechezea Coastal Union kwa muda mrefu, na hata nilipokwenda kucheza mpira ughaibuni, niliporudi nilichezea hapa nikamalizia hapa. Nilipoingia kwenye kari ya kufundisha nikaanza kufundisha hapo. Kwa hiyo naamini kabisa kuna ambao ni wapenzi wangu kama Mgunda toka anacheza, kuna wengine ni wapenzi wangu toka nimekuwa mwalimu, Hata wale upande wa pili pia wasiotaka pia wapo vile vile. Hiyo ni sehemu ya maisha, nalifahamu hilo na nalielewa. Lakini kubwa niseme tu wazi, niko Simba Sports Club, ndio kwenye kazi yangu na ndio kwenye ajira yangu. Kwa hiyo mchezo wetu wa kesho baina ya Simba na Coastal Union, mimi nitakuwa natimiza wajibu wangu kama mwalimu wa timu ya Simba.
Kocha Mgunda huyu akizungumzia mchezo wa siku ya kesho. Nikileta mjadala hapa studio, tumesikia kile ambacho amekizungumza kocha Mgunda. Tukirejea katika matokeo ambayo Coastal Union wameyapata katika michezo mitatu ya mwisho dhidi ya Simba ni 2-1, 8-1 na mchezo mwingine pia akapoteza, lakini pia katika michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC michezo mitatu amepoteza dhidi ya Dodoma Jiji kwa bao 1-0, 3-2 kwa Azam FC, lakini pia na mchezo wa mwisho pia ameweza kupoteza dhidi ya Simba. Kwa matokeo ambayo Coastal amekuwa akiyapata, tutegemee kwamba kesho kutakuwa na mchezo wa aina gani pale CCM Mkwakwani Tanga?
Mara nyingi football huwezi ukasema nini kitatokea kwa sababu itategemea kesho approach ya mwalimu ama approach ya walimu wote wawili, kwa maana ya Juma Mgunda pamoja na somebody mwalimu wa Coastal Union yule Yusuf Chipo, Yusuf Chipo.
Yusuf Chipo.
Inategemea viwango vitakuwaje, approach zitakuwaje. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema nini kitatokea, ingawa ukiwaweka kwenye mzani watu wengi watasema Simba anaweza akashinda, Simba anaweza akashinda, Simba anaweza akashinda. Ni mitazamo wa mtu, huwezi kumzuia mtu maoni yake, anaweza akasema nini, lakini ni mechi ngumu. Tuliona pia Yanga na Ihefu, hakuna mtu ambaye aliamini kama Ihefu angeweza kupata matokeo chanya dhidi ya Yanga. Lakini pia ukirudi kwenye kikosi cha Coast, pressure, wana pressure kubwa sana, na wana pressure kubwa kwa sababu hawana matokeo mazuri katika siku za hivi karibuni. Nadhani mechi ya mwisho ilikuwa ni dhidi ya Mbeya City ambao walipata suluhu ya 2-2. Baada ya hapo wamecheza michezo zaidi ya michezo minne kama karibu mitano, minne nafikiri.
Michezo minne.
Yote wamepoteza. Wamepoteza, nakumbuka walipoteza na Mtibwa, wakapoteza na Ihefu kule nani Highland Estate.
Estates
Kwa hiyo wako kwenye pressure kubwa sana, wanataka kurudi kwenye mstari wao kwa maana ya kuwa katika mstari wa ushindi, ama pengine hata wakipata sare dhidi ya Simba, hiyo pia inaweza ikarudisha kitu kwenye timu. Kwa hiyo pressure kwao ni kubwa sana. Lakini kwa upande wa Simba, Mgunda umemsikia hapa. Anazungumzia kwamba yeye ni mwalimu wa Simba na yupo hivyo, ingawa Coast ni sehemu yake ambayo ametumikia kwa muda mrefu, lakini bado ataheshimu kile ambacho anakifanya. Umemsikia Chipo alichokuwa anakizungumza. Moja kwa moja ameenda kwenye defense. Anasema defense inafanya makosa. Ni kweli. Coast wana wastani mzuri sana wa kila mechi. Wanafunga karibu kila mechi. Lakini goli wanazofunga zinakuwa hazitoshi kwa sababu defense inakuwa imeruhusu goli nyingi zaidi.
wamefunga goli 12, wameruhusu goli 15
Naweza kuona hivyo pia. Lakini hata ukichoka kwenye hizo mechi nne hizo zilizopita, karibia nadhani ni mechi moja tu ndio hawajafunga goli, kama sio kama dhidi ya Dodoma Jiji,
dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia dhidi ya Simba.
dhidi ya Simba
Dhidi ya Azam FC ndio walimaliza 2.
Azam FC ilikuwa 3-2.
walifunga goli 2. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba timu kumbe inaweza ikafunga, lakini changamoto iko kwenye defense. Lakini kama hujafika kwenye defense, nafikiri pia hata eneo la kiungo nao pia limekuwa na changamoto, kwa sababu hili ndio eneo ambalo ukizidiwa unaweza kuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa kupoteza mchezo kwa sababu ya hilo. Lakini naamini labda pengine Chochote kinaweza kutokea kesho, ingawa ni ngumu sana kusema nini ambacho kinaweza kutokea.
Salama, tukiangazia mchezo wa siku ya kesho, Coastal wameonekana kwamba wanafunga lakini na wenyewe wanaruhusu mabao mengi mpaka sasa akiwa na hasi ya mabao matatu, wanadaiwa mabao matatu katika mabao ya kufunga na kufungwa. Wanakutana na Simba ambao mpaka sasa hivi wana magoli 20 plus. Tutegemee kesho kuona Simba wakifanya karamu ya ufungaji wa mabao?
28.
Hakuna karamu. Hakuna kwa sababu kumradhi.
Karamu.
Ukiangalia muundo wa Coastal wanavyocheza, Simba pia wanavyocheza. Uti wa mgongo wa Coastal ni upo kuanzia eneo la kiungo kwenda eneo la kushambulia. Hivyo hivyo pia kwa upande wa Simba, kuanzia eneo la Simba wana msingi mkubwa sana kuanzia eneo la ulinzi mpaka eneo la kushambulia. Ukiwaangalia Simba, ukiwaangalia Coastal ambao wako nyumbani, Mtenje Albano akiamka sawa sawa, ana nafasi kubwa ya kuwa kiunganishi sahihi katika eneo la kiulinzi kwa maana ya kuongezeka, lakini pia kulinda safu yake ya ulinzi. Lakini unaangalia akina Gwalala jinsi ambavyo pia wataamka kwenye kuongezeka katika eneo la kiungo, lakini pia kwenda kuongezeka kwenye eneo la kushambulia. Utarudi kuja kumwangalia yule Kamfor namna gani pia naye pia anakuwa na kiwango bora katika siku husika, eneo ambalo Simba unamuona Mzamiru Yassin, unamuona pia Sadio Kanouté. Hawa ni watu ambao wamehusika kiasi kikubwa kutengeneza mazingira ya urahisishaji wa kazi kubwa sana kwa upande wa Simba. Ukija maeneo ya pembeni, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Simba wamekuwa wanawatumia kwenye kutengeneza nafasi. Tumetoka kumshuhudia Shomari Kapombe akifunga, tumetoka kumuona Mohamed Hussein pia akiassist. Maana yake Simba wanakufunga kutokea chini kabisa kwenye kuanzisha kwao mashambulizi, lakini wanatumia maeneo yote, eneo la katikati, lakini pia eneo la pembeni. Sasa ukija kuangalia Coast, unajaribu kuangalia safu yao shambuliaji ambayo inafunga. Wanaweza kutumia baadhi ya madhaifu wachezaji wa Simba kama sehemu ya wao kwenda kushinda ama kupata goli, kwa sababu wamekuwa na hiyo tabia ya kwenda kufunga mara kwa mara, ikiwemo kwa kina Maji Mengi ambako tumeona amekuwa amefunga goli zuri pia mechi dhidi ya Azam FC. Amekuwa na wastani mzuri wa kukimbia nyuma ya beki wa timu pinzani. Unaangalia kina Vincent Aboubakar anafanya nini, akina Mbaraka Hamza. Mbaya zaidi wanamkosa Mabadi Maulid ambaye alikuwa na ameanza pia kuklik kwenye timu. Kwa hiyo ni vita ambayo itaanza kwenye timu ambayo ina wakati mzuri kuanzia eneo la kiungo kwenda eneo la kushambulia, na timu ambayo ina uwezo mkubwa pia kuanzia chini mpaka mwisho, kwa maana eneo la ushambuliaji kwenda kufunga na pia kwenda kujilinda.
Ni Salama Ngale huyo akiweza kuzungumzia mchezo wa kesho na wakutanisha Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club. Timu ya Singida Big Stars imeshinda magoli 3-0 dhidi ya Namungo FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni uwanja wa Liti mkoani Singida. Magoli ya Singida Big Stars yamefungwa na Saidi Ndemla, Meddie Kagere na Amisi Tambwe. Baada ya mchezo kumalizika, Gift Alex Macha amezungumza na golikipa wa Singida Big Stars Metacha Mnata na mshambuliaji wa Namungo Reliant Lusajo.
Meddie Kagere anapoteza. Haya, Nicola Jan anafanya nini wakati huu? Anaingia mwenyewe, bado hajaamua, anamwekea Tambwe. Tambwe! Hamis Joselin Tambwe!
Na mchezo umemalizika kwenye uwanja wa CCM Liti hapa Singida, na Singida Big Stars wanapata ushindi wa magoli 3-0, magoli yaliyofungwa na Saidi Hamisi Ndemla, Meddie Kagere pamoja na Amis Tambwe. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, nimezungumza na goalkeeper wa Singida Big Stars Metacha Mnata, na amezungumzia ushindi ambao ameupata hii leo.
Chachu ya ushindi ni kupeana morali, kusaidiana, mwenzako anapokosea unampa hope ili aendelee kufanya vizuri, tunaungana pamoja tunapata ushindi.
Ni clean sheet yako ya tatu mfululizo tangu umetoka kutumikia adhabu. Ni ngumu kiasi gani kwako kuweza kukeep hizi clean sheet?
Kikubwa ni kuendelea kufanya mazoezi, kujituma na wenzangu, kuendelea kunisapoti na mwalimu kuzidi kunisaidia pale ambapo nakosea, nizidi kuboresha, nizidi kuwa bora zaidi, nizidi kiwango changu kiwe bora zaidi.
Na kwa upande wa Namungo, nahodha Reliants Lusajo amezungumzia kile ambacho kiliwagharimu wakapoteza mchezo huo wa leo mbele ya Singida Big Stars.
Singida ni timu nzuri na wachezaji wazuri wenye experience. Kwa hiyo naamini ukifanya makosa mechi kama hii lazima uadhibiwe. Kwa hiyo mimi naamini tumefanya makosa, ndio maana wamepata goli nyingi.
Na mlicheza mechi iliyopita hapa dhidi ya Dodoma mkapata ushindi. Mmepata muda wa kutrain. Nini hasa ambacho kilibadilika kwenye mchezo wa leo, ama Singida walikuwa bora wapi kuliko nyie?
Mimi nadhani walimu walifanya kazi vitu vingi, kikubwa zaidi kilikuwa umakini. Lakini nadhani umeona Mipira ya counter ndio imetukosti, tulikuwa tunaenda kushambulia tukajisahau kuzuia, ndio maana Singida wametumia nafasi hizo.
Unawaambiaje mashabiki wa Namungo mkiwa mnarejea nyumbani kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Yanga?
Kubwa waendelee kutupa support, ligi bado ndo mzunguko wa kwanza ndo tumemaliza. Kwa hiyo naamini bado tuna nafasi, wazidi kutuombea, watupe support na mimi tutafanya vizuri.
Naam, hayo ndio yaliyojiri kutoka hapa CCM Liti Singida, ambapo Singida wamepata ushindi wa tatu mfululizo katika ligi kuu ya NBC. Mimi ni Gift Macha, hii ni Azam Sports.
Ni mwenzetu huyo Gift Macha kutoka Liti pale Singida ambaye alikuwa ni shuhuda wetu katika mchezo huo. Tumemuona Meddie Kagere akirejea tena kambani na leo anatimiza bao lake la 4 katika mchezo dhidi ya Namungo. Tutegemee kumuona Meddie Kagere akirejea katika makali yake salama?
Unamuona na mabadiliko kutoka Meddie Kagere ambaye alipoteza pengine hali ya kujiamini ama alipotea katika ile orodha ya wafungaji mpaka kumuona Meddie Kagere ambaye anajirudisha taratibu. Unajua Meddie amesha prove ama ameshatuonyesha kwamba anaweza kufanya kitu katika ligi yetu ya Tanzania. Ameshawahi kuwa mfungaji bora, lakini pia ameshamaliza msimu kwa kufunga magoli 10 na kuendelea. Tafsiri yake ni kwamba hiki tunachokiona kwa Meddie, kila mmoja amekuwa anashangaa. Nafasi ambazo bila shaka hata mwenyewe alizokuwa anakosa katika mechi za mwanzo, akiangalia hivi zile nafasi akajiangalia kwenye kioo anasema huyu sio mimi. Lakini unamuona mara baada ya kuanza kufunga ameanza kuwa bora. Nadhani safari mguu mzuri ulianza kwenye mechi dhidi ya Polisi Tanzania pale Karatu. Baada ya kufunga pale unamuona amekuwa na mwendelezo mzuri, amefunga mechi dhidi ya Yanga. Ilikuwa ni mechi ngumu of course kwao, lakini yeye binafsi aliweza kufunga. Maana yake unafunga dhidi ya Yanga unatengeneza hali ya kujiamini, kwa sababu ni timu ambayo inaonekana kuwa na safu ya ulinzi nzuri, lakini pia ina nafasi kubwa pengine ya keep clean sheet wakati inacheza, kipindi ambacho Yanga anatembelea ile unbeaten run ambayo alikuwa nayo. Leo hii kwenye mechi kama hii ambayo Singida walidominate ama walimiliki kwa kila kitu kwa muda mrefu. Kipindi cha kwanza walimiliki mpira kwa muda mwingi, lakini pia alitengeneza nafasi nyingi. Meja anakuja anafunga goli. Unamuona hata anavyofunga anakupa taswira kwamba nikipata nafasi nyingine nitafunga, au nafasi ambazo anakosa anasema nikimtengenezea nafasi zaidi ya hizi pia anaweza akafunga. Lakini kuna kitu ambacho nadhani Mwalimu Hans amekiangalia kwa Meddie Kagere, kumchezesha yeye na Nicholas Gyan ni kama vile imekuwa inamfanya Meddie anarahisishiwa vitu vingi sana. Lakini leo hii hata maeneo ambayo alikuwa anasimama unamuona ni mtu ambaye alikuwa anaamini kwenye muda wote napata huduma na nitakuwa na nitafunga. Hata kama haikuwa assist ya mwisho, lakini goli la pili na kama sio goli la kwanza la
Goli la kwanza la Ndemla ndo alipiga cross.
alipiga cross ambayo unasema ni ngumu sana kumuona Meddie yuko katika lile eneo. Muda mwingi tegemea kuona Meddie akiwa kwenye box, lakini anaendelea kubadilika kwa maana ya kucheza kutokea pembeni, lakini pia kokota mpira kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuliko kumuona Meddie yule ambaye akiwa kwenye box na tap anafunga. Kwa hiyo amekuwa na maendeleo mazuri ambayo yanamfanya endelee kurejea katika kiwango chake ambacho sisi tumemzoea.
Tunamwona Hamisi Tambwe akipata nafasi katika mchezo uliopita dhidi ya Ruvu, lakini leo pia akipata nafasi katika mchezo dhidi ya Namungo na anafunga bao lake la kwanza.
Na goli alilofunga linaonyesha jinsi gani ambavyo alivyokuwa na uzoefu. Yaani ni amefunga kwenye engo ngumu sana ile goli. Lakini mimi kidogo niko tofauti. Bado Singida kwenye safu ya ushambuliaji nina mashaka. Nina mashaka kwa sababu nafasi zinazotengenezwa na zinazotumika ni uwiano sio mzuri. Yaani bado wana changamoto kwa sababu Meddie Kagere sawa, leo amecheza vizuri, amefanya vizuri, lakini bado anaonekana kama hatoshi hivi kuweza kuifanya Singida pengine kufikia pale, kwa sababu tayari amesha prove ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye ana uzoefu na ligi kuu, lakini nafikiri naye anakwenda ukingoni. Kwa hiyo anahitaji vijana wengine ambao wanaweza kuja kufanya vizuri zaidi. Kevin Kiduku, Kevin Sabato hana wakati mzuri mpaka sasa hivi, amekuwa akiingia, lakini bado kuna changamoto kwenye safu ya ushambuliaji ya Singida Big Stars. Hamis Tambwe mfungaji bora wa ligi daraja ya kwanza wamekuwa naye hapo, lakini naye pia sidhani kama unaweza kwenda kupambana ukasema na Hamis Tambwe twende tukapambane kwenye hizi mechi 10 15 tuweze kupata kitu. Ni mchezaji mzuri, lakini bado yani kuna vitu unaona vinakuwa kama vinakuwa vigumu zaidi. Lakini kuna kitu kingine pia ambacho naweza kusema naelewa pia. Unajua Singida Big Stars wana wachezaji wengi ambao wameingia kwenye timu. Wale wengi ambao walikuwepo ligi daraja ya kwanza, wengi waliondolewa. Wameletwa wengine na wengi wana experience. Kwa hiyo kinachowaumiza pengine na kinachoumiza timu nyingi labda pengine ni wakati unasubiri timu ikae kwenye muunganiko, Mechi unazocheza ni za ligi. Hiyo ndio inakuwa changamoto zaidi. Kwa hiyo
Tukiangalia Singida Big Stars, ni wazi kwamba kwa namna anavyokwenda ama kwa mwendo wanaoenda nao, ni wazi wanazitafuta nafasi nne za juu. Tumezoea kuona Simba, Yanga wakienda katika klabu bingwa, lakini tumezoea kuona vilabu vingine ikiwemo Azam FC kwa nyakati tofauti na Namungo na Geita wamekuwa wakipokezana. Singida unahisi anaweza akawania nafasi hizi za Champions League kama sio shirikisho?
Itategemea na mwendelezo wa timu. Unajua wakati mwingine mnaweza mkafanya vizuri, mkafanya vizuri, mkaja raundi ya pili, mkateleza mahali, raundi ya pili mwingine akawa yuko strong, akaja akawatoa pale. Kwa hiyo ni mapema sana kusema nini ambacho kitatokea, lakini kwa mwenendo huu ambao wanakwenda nao, naona kabisa kama watakwenda hivi wanaweza kwenda kumaliza nafasi zile nne za juu na wakafanya vizuri zaidi. Ingawa hata hapa kwao Liti hawajapoteza mchezo wote mpaka sasa hivi.
Liti.
Kwa hiyo bado wanaonekana kutumia Liti katika kiwango kizuri zaidi.
Michael Johnson Nguli huyo, kama ambavyo umeweza kumsikia. Tukielekea sasa jijini Mwanza, timu ya Ihefu Sports Club baada ya kuifunga Yanga mchezo uliopita, leo imeangukia pua kwa kuchapwa magoli 2-0 dhidi ya Kagera Sugar kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC iliyochezwa uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza. Magoli ya Kagera Sugar yamefungwa na Eric Mwijage na Hamisi Kiza.
Wanatangulia katika uwanja wa CCM Kirumba na Mecky Maxime akiwa anatoa maagizo kwa Abdalla Mfuko. Hiyo hapo Eric Mwijage ambaye ameingia kipindi hiki cha pili. Ulimi nje alafu mikono anafanya kama masikio hivi. Yana pesa.
Ndivyo magoli yalivyoweza kupatikana hivyo katika mchezo huo uliopigwa leo jioni katika dimba la CCM Kirumba pale Mwanza. Salama, naweza nikasema kwamba ni mwendelezo mzuri wa kocha Mecky Maxime toka alivyotoa mikoba hii ya Kagera Sugar.
Mwendelezo mbaya kwa Ihefu FC. Ukiwatazama Kagera wamekuwa na nyakati nzuri, naweza kusema hivyo, tangu aondoke Francis Baraza na timu ichukuliwe na Mecky Maxime, wamekuwa na nyakati nzuri. Unaona katika mechi 4 ambazo amecheza, katika mechi 5 za mwisho au 6 za mwisho ameshinda mechi 4, amefungwa mechi moja dhidi ya Yanga, amesare pia mechi moja.
Mechi 6 ameshinda 4, amepoteza 1, ametoa sare 1.
Yes. Kwa hiyo unapata majibu ya moja kwa moja kwamba timu ipo katika nyakati nzuri, na uzuri ni kwamba hata flowing ya timu inacheza vizuri sana. Miongoni mwa mechi bora zilizowahi kupatikana katika ligi raundi hii ya kwanza, naweza nikasema Kagera ni miongoni mwa timu ambayo imetupatia ladha ama testi pia ya mechi bora. Ilikuwa ni wao dhidi ya Mbeya City. Ilikuwa ni mechi bora sana ambayo imemalizika kwa sare ya mabao 2-2. Lakini toka hapo angalia performance yao dhidi ya Yanga ilikuwa bora. Unatoka hapo unakuja kuangalia hiki ambacho kinatokea kwa maana ya leo hii dhidi ya Ihefu, ni kama vile mwalimu amepata, sitaki kusema mteremko, lakini kile ambacho amehitaji kifanyike kwenye kikosi cha Kagera kimekliki kirahisi zaidi. Lakini pia hata kwenye imani aliyokuwa nayo na mgawanyo wa majukumu, utaangalia mazingira ya mechi yake ya kwanza, nakumbuka alishinda, lakini ni muda ambao Anwar Jabiri alikuwa na timu ya taifa ya vijana. Alivyorejea kwenye ile mechi akawa ameanzia bench, lakini alipompa nafasi ameingia, kwa maana imani ambayo alimkopesha, anaenda anafunga goli, timu inasekiwa alama. Tafsiri yake ni kwamba mwalimu Mecky amepata mwendelezo ama amekuwa katika mwendelezo mzuri tangu ameingia, lakini uzuri timu inafunga na inacheza vizuri, kitu ambacho mwalimu huwa anafurahia mara baada ya 90 za mchezo kumalizika.
Nguli, unahisi Ihefu aliingia katika mchezo wa leo akiwa bado na mentality ya kwamba walishinda dhidi ya Yanga, kwa hiyo ushindi ule ukawa ni kama bado umewalevya?
Inawezekana waliweza kuingia, inawezekana hilo pia linawezekana, lakini mimi siangalii kwenye engo hiyo. Naangalia nguvu waliotumia kwenye mchezo dhidi ya Yanga, alafu safari ya kutoka Mbeya mpaka Mwanza. Akida kuna safari pale. Kuna umbali mrefu kwelikweli kufika kutoka Mbeya kwenda Mwanza. Kwa hiyo inawezekana muda waliotumia barabarani na mechi ya Yanga walitumia nguvu nyingi sana, wakajikuta wana fatiki ambayo imeenda kuwafanya wasiwe na
Waidia ndege, wakupanda ndege.
ile kasi yao ambayo imenani. Lakini Salama sema walipanda ndege.
Nasema waliahidiwa kupanda ndege.
Waliahidiwa sasa
Sasa je, hawakupanda?
Tunachokumbuka ni kwamba waliahidiwa kuchinja ng'ombe na ubwabwa, kama unavyofahamu Ihefu mchele ni wa kutosha.
walipanda ndege au hawajapanda, sina hakika sana, lakini nachukulia tu ule umbali wa kutoka Mbeya kwenda Mwanza, inawezekana pia ikawa ni moja ya sababu ambazo zimewafanya wamefanya makosa. Lakini ukiangalia pia wamefungwa magoli ya aina ile ile, yote yanatoka kulia, mtu anajitwisha anafunga. Kwa hiyo nafikiri bado kuna vitu mwalimu anatakiwa kuvifanya. Waachane na mechi ya Yanga aliyoshinda, waangalie zingine zilizobakia, kwa sababu bado wana mechi nyingi na timu haiko kwenye wakati mzuri.
Unachotaka kusema ni kwamba kuna maisha baada ya kuifunga Yanga.
Yaani sio tu kuifunga Yanga. Ni ushauri pengine kwa timu zingine ambazo za madaraja ya katikati ya kati.
Sawa, ni wachambuzi wangu hao Salama Ngale pamoja na Michael Nguli. Tupate kwanza mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi ya kuyafahamu hapa katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, huu ni Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango nikiwa na wachambuzi wangu Salama Ngale pamoja na Michael Nguli. Na tukiendelea kuangazia mengine mengi yaliyojiri katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, Dodoma Jiji FC itakabiliana na Ruvu Shooting kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC itakayochezwa kesho uwanja wa Liti mkoani Singida. Kocha msaidizi wa timu hiyo Kasim Liogope na nahodha Mbwana Hamisi Kibacha wamezungumzia maandalizi yao.
Ruvu Shooting ni moja ya timu nzuri sana. Ukiangalia performance yake katika michezo ya awali walikuwa wanacheza vizuri sana. Najua wenyewe pia hawapo katika nafasi nzuri, matokeo yao mechi mbili tatu zilizopita sio mazuri. Hata na sisi tulikuwa tupo katika kipindi kama hiko. Kwa hiyo sisi kwetu tunaenda kucheza mechi na Ruvu, tunajua kwanza mechi itakuwa ngumu. Tunakutana na wakati mgumu sana tukicheza na timu ambazo ziko chini. Kwa hiyo sisi wote tuko chini na wao wako chini. Kwa hiyo kila mtu anahitaji, sisi tunahitaji pale ambapo tuliposogea tusogee mbele zaidi, lakini wao wanahitaji wako chini wasogee waje juu zaidi. Kwa hiyo kila mtu anahitaji pointi tatu na kila mtu kwake pointi tatu zina umuhimu. Lakini sisi kwetu kama Dodoma Jiji tuna malengo yetu ambayo tumejiwekea. Lengo letu la kwanza ilikuwa kuhakikisha michezo yetu miwili ya mwisho tunapata pointi 6 ili at least tukiwa na pointi 15 ligi inapomalizika. Baada ya hapo sasa raundi ya pili tutaangalia namna gani tunajipanga kuelekea katika michezo ambayo inafuata. Kwa hiyo mchezo wa kesho tuko nyumbani, tunaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, watupe support kama ambavyo wametupa support wakati tukiwa away dhidi ya Coastal Union tumepata pointi 3. Kwa hiyo tunawaomba sana kesho waje kwa wingi, na wale ambao hawatobahatika kuja uwanjani watakaokuwa nyumbani waendelee kutuombea na waendelee kutusupport huko walipo.
Tumetoka mechi ya away na Coast, mechi ambayo ilikuwa ngumu, lakini Mwenyezi Mungu alitujalia ushindi. Sasa tunarudi katika mechi yetu ya kesho na Ruvu Shooting, ambayo mechi ya kukamilisha duru la mzunguko wa kwanza, ambalo tunahitaji pointi 3 kama timu ili tuweze kukaa vizuri katika msimamo wa ligi. Ukiangalia msimamo, tumeanza ligi sio vizuri mpaka sasa hivi mechi ya 14 hatujafanya vizuri sana. Kwa hiyo mechi ya kesho itatujenga zaidi sisi kama wachezaji tukipata pointi 3 kuweza kuanza raundi ya pili vizuri zaidi.
Kwa upande wa Ruvu Shooting nao wamezungumzia maandalizi yao kuelekea kukabiliana na Dodoma Jiji FC.
Jiandaa kama tunavyojiandaa katika mechi zingine. Tunaelewa mechi ya kesho ni ngumu kama ilivyokuwa ugumu wa ligi. Wao wana morali, wamepata matokeo ugenini, wanakuja nyumbani, na sisi tumetoka kupoteza nyumbani, tunakuja ugenini, lakini haijalishi. Sasa hivi ukichanga karata zako vizuri, game plan yako ikiwin, sehemu yoyote unaweza kupata ushindi, iwe nyumbani au ugenini. Kwa hiyo tuna imani kutokana na wao ubora wao, tunajua na benchi zuri la ufundi, wana wachezaji wazoefu wanaojituma, tumewaangalia na sisi tunawafanyia kazi. Tuna imani na sisi tutapambana pamoja, tuko ugenini, tutapata matokeo chanya. Lakini sisi bado tunavyojiandaa, na imani tutafanya vizuri, tutapata matokeo mazuri. Hii raundi ya kwanza imeenda vibaya, bado kuna raundi ya pili ambapo kuna michezo mingine 15. Na imani tutafanya vizuri, tutakaa vizuri, mashabiki wetu wasikate tamaa, wazidi kutusupport kama wanavyoenda kutusupport. Na imani mpaka dirisha likifunguliwa dirisha dogo, basi tutaongeza nguvu na tutafanya vizuri.
Kesho ni mechi, tumejipanga kwa matokeo mazuri. Unajua unapoenda kwenye vita siku zote una aim yako ni kushinda. Kwa maelekezo ya walimu wetu, kwa vitu ambavyo tunavikosea wamevifanyia kazi, naamini tutafurahisha kesho, tutafanya vizuri katika mechi yetu ya kesho dhidi ya Dodoma, japo tunaheshimu Dodoma kwa sababu wametoka ugenini wamepata matokeo na sisi tumekuja na huu ni mpira, kwa hiyo tutapambana mpaka mwisho.
Nikirejea hapa studio kwako Nguli, tunaiona Ruvu Shooting ambayo mpaka sasa ina alama 11 katika michezo 14 ambayo imecheza.
Naam.
Nikirejea nyuma katika msimu uliopita, katika michezo 30 ilimaliza ikiwa na alama 34, nafasi ya 12. Ina maana wangeangukia nafasi ya 13 wangelazimika kwenda kucheza playoff. Unaiona wapi Ruvu Shooting ambayo imefunga mabao 9 na kuruhusu mabao 18 mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC?
Bado wana changamoto kubwa sana Ruvu Shooting. Nafikiri msimu uliopita walikuwa na excuse ya wachezaji wengi kwenda kwenye kozi, wakalazimika kuchukua baadhi ya wachezaji kuja kuingiza kwenye timu. Lakini msimu huu nafikiri hawana wakati mzuri kutokana na mwenendo ambao wanakwenda nao. Lakini ukisikiliza toni za wachezaji pamoja na wakocha, wanaonyesha kabisa kwamba tunaimudu. Yaani mchezo wa kesho sio mchezo kwenda, hakuna timu ambayo inafikiria kwenda kupaki basi. Kila mtu anaona huyu namudu, namuweza huyu. Kwa hiyo kesho nafikiri mchezo utakuwa wazi zaidi na tutashuhudia mchezo mzuri.
Shukrani sana. Tukiendelea katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, nahodha wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto amesema wachezaji wa timu hiyo wanaendelea vizuri na maandalizi ya mchezo wa Jumapili wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tanzania Prisons, huku akiwaomba mashabiki wao kujitokeza kwa wingi. Naye mshambuliaji kinara wa Yanga Fiston Mayele ameeleza kwamba baada ya rekodi yao ya kutopoteza mechi 49 za ligi kuu ya NBC kufika mwisho, sasa wanaangalia yaliyo mbele yao ikiwemo mechi dhidi ya Tanzania Prisons itakayochezwa.
Wachezaji wanafanya mazoezi, timu tumejiandaa vizuri, tunapambana na Prison. Mechi iliyopita tulipoteza, lakini kama wachezaji hawajakufa nguvu na morali hali ya juu. Mechi ile ishapita, tunaangalia mechi za mbele zijazo. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wetu waje kwa wingi, wachezaji wetu tupo vizuri, waje support kwa mechi ya Prison. Kiuhalisia kwa timu ikipoteza kwa ujumla lazima si wenyewe tuwe na tupate taharuki, kwa sababu tumefungwa ugenini, tumepoteza pointi 3, lakini kwa mpaka sasa hivi wachezaji wana morali ya hali ya juu kwa sababu wamerudi mazoezini, tumerudi salama salimi mazoezini. Sasa akili yetu yote tuna focus katika mchezo wa Prison ambao ni Jumapili. Basi na imani mashabiki waje kwa wingi uwanjani watusupport sisi kama wachezaji, hatukati tamaa, ligi ndio kwanza, bado tumefungwa mechi moja tu, haina kama turudisha nyuma kuchukua ubingwa, hapana. Sisi tunatetea ubingwa mpaka sasa hivi na kila mechi kwetu ni finali na kusaka pointi 3. Pointi 3 ni zile zile tu. Waje kwa wingi tusupport katika mechi ya Prison.
Sisi wachezaji pamoja na timu nzima tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha hii rekodi, kwa sababu ni muda mrefu haijawahi kutokea Tanzania tangu ligi ya Tanzania ilianza, na sisi wachezaji tunaingia kwenye historiki ya timu na historiki ya Tanzania, ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mi kwanza napongeza viongozi, mashabiki wetu, kwa sababu sio nguvu ya sisi wachezaji wenyewe, hapana. Hii rekodi kuna watu walitusaidia sana, viongozi, washabiki, benchi la ufundi na sisi wenyewe wachezaji. Kwa hiyo mi kwanza nawapongeza na namshukuru Mwenyezi Mungu tumeingia kwenye historiki na tumefikia hapa mwisho. Mechi 49 imekwisha na hapa tunaanza kuwaza mambo mengine.
Kinara wa upachikaji wa mabao katika ligi kuu ya NBC hadi sasa Fiston Mayele ndiye ambaye umetoka kumuona muda mchache uliopita. Tukiangalia mchezo wa siku ya Jumapili utakuwa na ugumu wa aina gani Salama, ukizingatia kwamba tumewasikia Silent Ocean wakizungumza na kikosi na kikosi cha Tanzania Prisons wakikiwekea ahadi ya milioni 20 ubaoni kama wataifunga Young Africans, lakini milioni 10 kama watatoka sare.
Ni vitu viwili naviona vinakwenda kutokea. Kwanza, inawezekana ikawa ni bahati isivyo bahati kwa upande wa Prison kukutana na Yanga ambayo imetoka kupoteza dhidi ya Ihefu, lakini wanaweza kuitumia upande wa pili, kwa maana jambo la pili wanaweza kuitumia kama sehemu ya ngao yao wao Prison kuingia kwenye hiyo mechi dhidi ya Yanga. Kivipi? Kwa sababu kama Ihefu ambaye yupo Yaya madhaifu hali ameweza kumfunga Yanga, maana Prison ambaye pia angalau anaonekana kuwa na nyakati tofauti tofauti kwenye ligi anaweza pia kumfunga Yanga katika engo tofauti tofauti. Eneo la kwanza, eneo lao la ushambuliaji limekuwa maarufu sana kwa maana kwa Prison. Ukiangalia kina Samson Mbangula, kina Jeremia Juma ndio ambao Wamekuwa wana enjoy zile moment tofauti tofauti kwenye hizi mechi kubwa, dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam FC. Wamekuwa mara kadhaa wanajitokeza katika nyakati chache, yani muda mfupi sana, lakini wamekuwa wanatoa matokeo ambayo yamekuwa ya kupeleka pengine mshangao kwa hizo timu, kwa maana kwa uwezo wao kupiga mpira vichwa, lakini pia namna ambavyo kwenye hizo dakika ambazo hao matukio yamekuwa yanatokea. Lakini eneo la pili, namna gani ambavyo Yanga wanasahau kile ambacho kilitokea kwa Ihefu, wanasahau masuala ya unbeaten, wanakuja kwenye mechi. Ukitazama kikosi cha Yanga katika hali ya kawaida, Yanga anaingia kama timu ya kwanza, anaingia akiwa na wachezaji ambao mmoja mmoja wana uwezo wa kuamua mechi. Lakini pili, wao kama timu wanaweza kuamua mechi. Lakini tatu, benchi lao la ufundi hata kama ni Mnabi wanamkosa, lakini mara kadhaa amekuwa kama sehemu ya karata ya ushindi pale ambapo anafanya maamuzi, aidha kwa wachezaji ambao wanaingia watoa, ama kwenye aina ya maelekezo ambayo amekuwa akiyatoa katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kitu ambacho ninakiona ama ninakitazama katika hii mechi ni namna gani ambavyo Prison kwanza anaingia kwa kumheshimu Yanga kwa kile ambacho amekuwa akikifanya, lakini namna gani pia ambavyo yeye anaingia kwa mpango wakati aidha kwa kushambulia kwa kushtukiza ama kwa kujitahidi kukaa nyuma nyumbani kwake na kuto kutaka kutunisha misuli ama kutishana misuli ya kutaka kutengeneza mazingira ya kupishana kwa dakika 90 za mechi. Kwa sababu kama Yanga anataka kupishana nao, wana nafasi kubwa kuja kukuadhibu, kwa sababu wana wachezaji ambao wanaweza kutembea kwa haraka sana wakiwa na mpira. Lakini kama wanawaheshimu Yanga, maana yake utawatengenezea mazingira ya wao kuja na mpango kazi wa pili ambao utawafanya waweze kufungua ngome wachezaji wengi ambao wana wachezaji wengi ambao naweza kusema watakuwa wanapitia kipindi kigumu cha kutengeneza mazingira ya kufungua safu ya ulinzi ya timu ambayo namna gani ambavyo inakaa nyuma kwa muda mwingi. Kitu ambacho tumeiona Yanga ikiwa inacheza katika mechi tofauti tofauti ikiwemo za kimataifa dhidi ya Zalan, lakini pia dhidi ya Club Africain ambayo tumeshuhudia wachezaji wengi walikuwa wanakaa nyuma na Yanga ikapitia kipindi kigumu cha kwenda kufungua ngome ya safu ya ulinzi. Na ukiwaangalia pia hawa Prison wamebadilika kiuchezaji kutoka kwenye kupiga pira gimbi ama pira gwaride kuja kwenye mpira ambao unapiga pasi lakini pia unakwenda kushambulia. Lakini jambo lingine, Yanga wanatakiwa kujiandaa kutumia nguvu, sababu Prison ukiona wameshindwa kucheza mara kadhaa pia wamekuja kwenye matumizi ya nguvu kwenye hilo eneo.
Lakini vipi tukiangalia Young Africans ambao wanaingia wakiwa na alama zao 32 sawa na Azam FC, lakini watakuwa wakishacheza mchezo wa kesho watakuwa na mchezo mmoja mkononi. Hauoni kama hili linaweza likawafanya sasa Young Africans kutaka kushinda michezo yote iliyosalia ili waweze kujiweka pazuri kuelekea katika duru la pili
Na ndio maana nilizungumza pale awali kwamba Yanga ama Prison anaingia katika hii mechi ukiwa na mambo mawili tunatarajia kwenda kutokea. Jambo la kwanza ni Yanga akashinde kwa hasira dhidi ya Prison, ama Prison aje amsurprise Yanga kwa mara nyingine kama ambacho alikifanya Ihefu. Lakini kwa namna ambavyo unatazama uwiano wa hivi vikosi ama utofauti wa hivi vikosi, unaona Yanga amemwacha mbali sana Prison. Lakini kitu pekee ambacho Prison nasema amekuwa anajivunia nacho ni namna gani ambavyo kuna baadhi ya wachezaji ambao amekuwa akiwatumia ambao wanampa matokeo, kina Mudathiri ambao walikuwa na yule mchezaji wa kwanza ni msimu uliopita. Unaangalia namna gani ambavyo eneo lao la ulinzi bado ile rhythm yao ya kina Michael ya kutumia nguvu, lakini pia kutumia mpira ya juu. Yaani ukikutana na Prison, jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuwa makini, kwanza usitumie mpira ya juu eneo la ulinzi. Wachezaji ambao wana haraka sana kwenye kuruka, lakini pia mara nyingi wamekuwa na hiyo mipira. Jambo la pili, usitake kushindana kwenye nguvu, kwa sababu wachezaji ambao wanaonekana kuwa na nyakati nzuri. Sasa ukiangalia Yanga, mwalimu wa Yanga Nabi mechi iliyopita alilalamika kwamba timu yake ilikuwa na uchovu, na ukiangalia ni kweli, japo kuna mabadiliko kwa baadhi ya nyota akiwemo Dennis Nkane aliingia, baadaye wakaingia kina Aziz Ki, ukuona mabadiliko ambayo labda mwalimu alikuwa anatarajia. Lakini eneo la pili ni eneo ambalo unajaribu kuangalia namna gani ambavyo Yanga wanavyokuwa mechi inaendelea. Mwalimu Nabi amekuwa na hiyo tabia ya kubadilisha mchezo kutoka kuwa kwa mpinzani wake kuja kuwa kwa upande wake. Amethibitisha katika baadhi ya mechi ambazo amecheza dhidi ya Club Africain ugenini, dhidi ya Simba kwa Ngao ya Jamii, dhidi ya Simba pia kwenye mechi ya Azam Sports na baadhi ya mechi nyingine ambazo amecheza dhidi ya Coast pia, yes.
dhidi ya pia Coastal katika mchezo wa fainali ya Arusha?
Kwa jaribu kuangalia mazingira ya unamwangalia Yanga katika kapu ambalo kama Prison atakuja bila kumheshimu Yanga, anaweza kukutana na tukio baya ambalo Hatakuja kulisahau kwa maana kupigwa kwa sababu Yanga wana hasira. Lakini kingine, wachezaji wa Yanga wameonekana kuwa na nyakati nzuri katika eneo la ushambuliaji. Unamzungumzia Fiston Mayele ambaye alipitisha mechi mbili tu bila kufunga. Amerejea katika mazingira ambayo hat-trick, magoli mawili, magoli mawili, alafu mechi ya ndio hajafunga.
Magoli 10 haya hapa.
Ghafla tena magoli 10. Na Mayele ukimwangalia katika mechi hizo tatu zilizopita dhidi ya Dodoma Jiji anaonekana kama anachechemea, dhidi ya Singida kwa kama ni nyakati nzuri. Manake kama anaingia kwenye mechi akiwa yuko fit, bado Prison ana kibarua kingine cha kucheza dhidi ya Yanga, anacheza pia dhidi ya Fiston Mayele ambaye ameonekana mpira wake mmoja akiwa katika nafasi anakuadhibu hapo hapo.
Naam, shukrani sana Salama Ngale. Na ni mchambuzi wangu huyo Salama Ngale, kama ambavyo umeweza kumsikia kubwa akizungumzia mchezo wa Jumapili ambao utawakutanisha Young Africans watakaokipiga dhidi ya Tanzania Prisons. Timu ya Coastal Union maarufu Wagosi wa Kaya imeongezewa nguvu ya udhamini na kampuni ya ulinzi ya K4S Security ambayo itakuwa inatoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa Coastal Union itakayoambatana na fedha shilingi 500,000.
Unaona wachezaji wanavyojituma licha ya ratiba ngumu, kusafiri umbali mrefu, lakini bado wachezaji wanajituma. Hivyo management ya K4S Security ikaona kuna haja ya kuwa motivate zaidi wachezaji na benchi la ufundi la Coastal Union kulirahisishia kazi. Hivyo K4S Security itakuwa inatoa zawadi ya mchezaji bora wa kila mwezi wa klabu ya Coastal Union kwa kumpa kiasi cha pesa taslim shilingi 500,000, na utaratibu utatangazwa namna atakavyompata mchezaji. Benchi la ufundi litatuletea majina matatu. Hayo majina matatu yatapelekwa kwa mashabiki. Mashabiki wa Coastal Union watapiga kura na ni mchezaji wao bora katika mwezi husika. Kwa hiyo kuanzia huu mwezi Disemba, na mechi ya kwanza ni dhidi ya Simba, hivyo mpaka mwezi Disemba unaisha tutakuwa tumeshapata mchezaji bora wa mwezi huu kwa mwezi huu wa kwanza ambao sisi tumeanza kutoa hiyo zawadi ya Player of the Month.
Kwa upande wetu kama Coastal Union tunashukuru hilo kwa sababu tunaamini italeta hamasa kwa wachezaji wetu, itasaidia kuongeza viwango vyao na kucheza vizuri na timu yetu kuweza kufanya vizuri na kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu.
Chama cha Shotokan Karate Tanzania Tashoka kimeandaa mashindano ya taifa ya mchezo huo yenye lengo la kutafuta wachezaji wa timu ya taifa. Mashindano haya yatafanyika jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa ndani wa taifa kuanzia Desemba 10 hadi 11 mwaka huu, ikishirikisha timu za mikoa mbalimbali na majeshi ya polisi na jeshi la wananchi Tanzania JWTZ. Studioni nina wageni wangu, hawa ni viongozi kutoka Tashoka, ninaye mwenyekiti Sensei Yahaya Omari na katibu wake Sensei Jerome G Mhagama. Karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Kwanza kabisa ningependa kufahamu watakaoshiriki katika mashindano haya watakuwa wakitoka wapi hasa,
Watakaoshiriki, kwanza labda nikushukuru kwa swali hilo. Watakaoshiriki ni timu za mikoa na tuna mikoa zaidi ya 15 ambayo tunataraji itafika kwenye mashindano haya, ikiwa mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, Iringa, Shinyanga, Singida, Dodoma, Morogoro, mkoa wa Pwani. Dar es Salaam tumeigawa katika mikoa mitano kwa maana ya mkoa wa Temeke, mkoa wa Ilala, mkoa wa Kinondoni, Kigamboni na Ubungo.
Ubungo.
na mchakato wa kupata washiriki ulikuwa ni upi?
Kila mkoa umejaribu kufanya mashindano ya ndani kwa ajili ya kuteua timu ya mkoa ambayo itakayowakilisha katika mashindano haya.
Na je, nikija kwako Sensei Jerome, sababu hasa ya kuyashirikisha majeshi ama timu hizi za majeshi ilikuwa ni ipi hasa?
Ndio. Kwanza ni kudumisha yale mahusiano mema kati ya sisi raia, lakini pia na majeshi yetu mbalimbali. Lakini kwa msingi huo tukigundua au tukiona pia kwamba wenzetu wa majeshi pia kuna wanamichezo wenzetu kule ambao pia wana viwango vizuri bora, na sisi kama chama ni majukumu yetu katika msingi ule wa kusimamia michezo huku kwetu, lakini pia katika kuangalia uhamasishaji kwa namna ya tunapataje pia wachezaji wa timu ya taifa ambao pia tunachanganyika kutoka kwenye majeshi na huku kwetu.
Nikija kwako Sensei, lengo hasa la mashindano haya ni lipi?
Mashindano yetu haya kwanza sio shindano la kwanza, ni mashindano endelevu. Hili ni kama shindano la tano toka tumeingia katika madaraka. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yanafanyika kila mwaka mwezi wa Desemba, Na mwaka huu tumeongeza kidogo, mashindano yamekuwa mawili kwa mwaka, mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Lengo ni kwanza kutathmini kiwango cha wachezaji kwa mwaka mzima, lakini pia kuongeza na kupunguza baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa ambao wamepungua kiwango chao, wanatolewa katika national team, na wale ambao vipaji vyao vimepanda wanaongezwa katika timu yetu ya taifa. Kwa
Ni mashindano ambayo yanafanyika kila mwaka, kwa hiyo tutegemee kipi cha tofauti kutoka katika mashindano yaliyopita na haya yatakayofanyika Disemba 10 na 11 uwanja wa ndani wa Taifa?
utofauti wa kwanza tutauona kwa washiriki, kama ambavyo swali ulilomuuliza katibu wangu kwamba tutaona sasa hivi timu kutoka Jeshi la Wananchi, lakini pia tutaona pia timu kutoka Jeshi la Polisi, kama ambavyo tumealika pia timu kutoka Zanzibar. Kwa hiyo kipi ambacho tutakachokiona ni onjo kutoka katika sekta hiyo.
Na vipi kuhusiana na mwamko sasa kwa ujumla katika mchezo huu hapa nchini unavyouona?
Kwanza tunashukuru sisi kama chama mwamko wa mchezo wa karate sasa hivi ni mkubwa. Kama tunavyofahamu kwa miaka mingi sasa mchezo wa karate umekuwa ukifanya vizuri sana kuanzia ngazi ya vilabu, vyama vya mikoa mpaka chama cha kitaifa chenyewe mpaka kufikia kwenye level ya national team. Timu yetu ya taifa imekuwa ikifanya vizuri sana katika mashindano mbalimbali hasa ya kimataifa yanayofanyika ndani hapa kwetu, lakini pia hata yale yanayofanyika nje. Tumekuwa tukishiriki mashindano mengi na hiki kimekuwa kipimo bora sana cha kuona kiwango chetu cha karate kikoje. Lakini hatujaishia hapo tu. Tumekuwa washiriki wazuri sana wa semina mbalimbali za kimataifa zinazofanyika sisi kama wenyeji. Mwezi tu uliopita tumekuwa na semina ya kimataifa ambayo ilishirikisha karibu nchi 22 kutoka duniani kote. Sasa hivi kuna semina inaendelea ambayo imeanza leo pia ya kimataifa, mkufunzi kutoka Israeli inaendelea. Lakini pia kwa ujumla kama alivyosema mwenyekiti, mashindano yamekuwa yakileta hamasa kubwa sana kuanzia mashuleni, kwa vijana wa rika mbalimbali, watu wenye umri wa kati, hata watu wazima pia. Kwa hiyo kwa ushiriki kwa ujumla na maendeleo yake, sisi kama chama tunafurahia kuona mchezo wa karate unakuwa kwa kasi sana, na sisi kama viongozi tunaongeza bidii kuhakikisha kwamba karate inakuwa imara kuliko jana.
Sasa haya nikija kwako, tunapozungumzia mchezo huu wa karate, mitaani kule tunapotoka, ukishaona kwamba mtu yule anajihusisha katika mchezo huu, ni wazi kwamba anachukuliwa kwamba ni mtu mbabe. Hilo likoje?
Hapana. Hii swali hili sisi kwetu kama viongozi wa karate ni swali ambayo tuliulizwa miaka ya nyuma sana, lakini dhana hiyo tayari ishaondoka katika akili za jamii ya Kitanzania. Wameona mchezo wa karate ni mchezo kama michezo mingine. Sifa ya mchezo wa karate umezidi michezo mingine kwa sababu pia ni silaha. Hii ndio imekuwa tofauti. Lakini kuhusu tabia ya wachezaji wanaocheza mchezo wa karate, jamii ishafahamu kwamba wachezaji wa karate ni watu wenye tabia ya kuigwa, sawa wanafunzi mashuleni, hata hao ambao sasa tunaona leo wanaingia kushindana na sisi, wanatoka jeshi la wananchi, wanatoka jeshi la polisi. Yote hiyo inaonyesha kumbe nidhamu imejificha katika mchezo wa karate na wala sio ubabe.
Nikija kwako katibu, vipi kwa upande wa udhamini limekaaje kuelekea mashindano haya?
Udhamini mchezo wetu wa karate bado tuna changamoto kubwa. Tuna changamoto kubwa sana ya udhamini. Tumekuwa tukiimba swala hili miaka mingi, lakini sisi pia kama chama hatujabweteka. Hapa tulipofika na kazi kubwa inayofanyika, tumekuwa tukijitoa hasa wenyewe viongozi na wadau mbalimbali wale ambao tumezunguka kuanzia kwenye ngazi ya vilabu vyetu, baada ya kuona hii changamoto ya udhamini ni kubwa sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya chama pia kuhamasisha makampuni, taasisi mbalimbali ambazo zina mabawa au nguvu ile ya kudhamini michezo, wauangalie mchezo wetu wa karate. Ni mchezo mzuri na unakidhi vigezo vyote vya ndani na nje. Ndio.
Naam, shukrani sana. Hao walikuwa ni wageni wangu kutoka Tashoka. Nilikuwa na mwenyekiti Sensei Yahaya Omari pamoja na katibu wake Sensei Jerome G Mhagama. Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani. Ulikuwa nami Akida Kilango, lakini kama ilivyo ada Ijumaa huwa nakuwa na wachambuzi. Nilikuwa na Salama Ngale pamoja na Michael Johnson Nguli. Uwe na usiku mwema.